Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachozungumzia masala yanayomhusu mwanamke kama vile elimu, ndoa, malezi na kadhalika. Jina langu ni Ruia Salim na niko naye hapa mgeni wetu Dada Zena Ahmed ambaye atatuelesha mengi kuhusiana na malezi. Karibu Dada Zena.
Shukran dada Ruia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dada Zena, anza na kutuelezea malezi ni nini?
Bismillahi rahmani rahim. Bifadlillahi sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Malezi kilugha, nitachukua neno la Kiarabu ambalo lasema ni tarbia. Kwa hivyo tarbia limetokamana na neno ya Rabb, kulea, kumkuza ule mtoto, kumuunda ule mtoto kutoka akiwa tumboni mpaka kupita ile marhala yake ya utoto. Ama kwa wanaistilahi, yani wataalamu wa kifalsafa wamechambua malezi kwa sampuli nyingi. Kama nikimnukuu Aflaton akisema kwamba malezi ni i'ta'ul jismi waruhi kullu ma yumkinu ma min aljamal, ni kuipa ule kiwiliwili cha mwanadamu au roho yake kila lililo zuri, wewe ukafanya bidii kutengeneza mwili ule. Ama nikimnukuu mwanafalsafa mwingine akisema, aitwa Hubal, asema at-tarbiya alkamilatu hiya allati tahfadhu as-sihhatu albadaniya, ulezi wa kikamilifu ni ule ambao utahifadhi siha ya mwanadamu ya mwili wake.
Naam.
Huyu amesema unailisha roho na kiwiliwili. Yeye amesema la, ni kulisha kiwiliwili kamili na walquwatul jismia, na nguvu ya kiwiliwili kwa yule mwanafunzi ambaye anataka ajifundishe yale mambo. Ama nikimnukuu anaitwa Gold Simon asema hiya tariqatu allati biha yakunu alaqlu aqlan, ni njia ambayo kwamba akili inafaa itumike kama akili, walqalbu qalban, na moyo utumike kama moyo. Yani kimaanisha akili ifanye kazi yake kama akili. Jambo mahali wewe wa kufikiria kiakili ufikirie kiakili, usisumbuliwe na moyo. Na jambo ambalo ni la kufuatiwa na moyo ama la kutumika na moyo, kutenda kazi na moyo, kwa hivyo ulifanyie kazi kwa moyo.
Naam.
Kwa hivyo akili ni akili na moyo.
Naam.
Nikimnukuu mwingine Yesu Herbert asema atarbiya ihdadu linsani liyahya hayatan kamila, ni kumtayarisha ama kumuunda mwanadamu ili aishi maisha yake mazuri kiukamilifu, afike ile hali ya kamal. Kama tunavyojua sisi binadamu tuna hali ambayo tukifikia tumefikia hali ya kamal, ya ukamilifu. Si ukamilifu kama ule ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, lakini wewe mwanadamu ukawa utafikia kiwango fulani, kama tunavyojua kama maulama wetu kidini, kirohania, wanaweza mtu akakwambia maneno pengine yaliyoko nafsi yako hata ushangae ilifika, lakini ile rabita yake na Mwenyezi Mungu imemfikisha yeye afike mahali pale kiukamilifu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanadamu utaambiwa akijitegemeza pia sana na Mwenyezi Mungu, ana hali ya fika ya uelewaji, ufahamu wa upana zaidi kuliko binadamu wa kawaida, au ana uwezo wa kufanya mambo ambayo binadamu wa kawaida pia hawezi kuyafanya.
Naam.
Na pia nikimnukuu huyu John Milton asema at-tarbiya al-kamila hiya allati taj'alu al-insan salihan liadai ayi amalin aman kana au khasan, ni ile inamfanya mwanadamu awe ni muweza wa kufanya kazi yoyote kama hivyo nilivyosema, ili afike kwenye nini, ile ukamilifu yoyote itakayokuwa aitende kazi kiukamilifu, anaiweza kuima kufanyia watu kwa watu wengi, ama anafanya kazi nyingi, ama afanye kazi fulani, lakini ai perfection ile kazi yake. Naam.
Naam, pengine ungetuelezea kama kuna umuhimu gani wa malezi?
Umuhimu wa malezi, kwa sababu tukizungumzia kuhusu malezi tunasema ni kumuunda binadamu, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana binadamu kuundika kiakhlaki. Umuhimu wa malezi ni pale mwanadamu anapokuwa na tabia njema, anapoundika kisiha, anapoundika ki tabia njema.
Naam.
Pia inapomfanya mwanadamu awe ni mwenye kupambana na mambo ambayo yatamkumba. Umeolelewa, umeleleka, yani wewe waweza jambo lolote litakalokuja mbele yako halikubabaishi wala halikupanikishi, utalisolve kwa njia mzuri na utaweza kulitendea kazi.
Naam.
Pia kwamba malezi ni kumkuza huyu mwanadamu. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana pale unapompa nguvu fulani huyu binadamu kwa kupitia yale malezi unayompa. Malezi ni elimu. Kwa hivyo unavomlea kielimu huyu mwanadamu anakuwa na nguvu fulani ama na uwezo fulani wa kuelewa mambo na kuyatendea kazi.
Mm.
Kwa hivyo malezi ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kulingana na kiroho yake na kinafsi yake, kimwili.
Naam.
Ndio.
Tunapomlea mtoto huwa tunamlea kwa malengo gani? Yaani malengo ya malezi ni yapi?
Sawa. Naweza kusema kwamba ukimlea mtoto lazima uwe na malengo, ni kweli.
Naam.
Lengo la kwanza, yule mtoto umwangalie maisha yake.
Mhm.
Yuwaishi wapi? Ni duniani peke yake ama ataishi ana na maisha mengine ataendelea kuishi? Kwa hivyo yule mtoto ukimpa yale maadili, umwandae awe na uwezo wa kuweza kuhandle ama kutackle maisha ya hapa na maisha ya mbeleni. Kwa hivyo akileleka kutafuta pesa na kujua ulimwengu na kupata elimu ya kilimwengu, pia aleleke namna ya kujihifadhi na kujilinda katika asifanye machafu, asiibe, asitende mambo mabaya, na katika kutafuta ile riski yake awe ataitafuta kihalali, awe atafanya mambo mazuri yatakayokumpelekea yeye kwenda njia nzuri ili afaidike duniani, afaidike na akhira.
Naam. Mm.
Kama ningependa kumnukuu huyu aliyesema Al-Imamu Al-Ghazali, asema kumwambia mwanafunzi au mtoto, je, wewe wakesha mtana na usiku, wasoma, wafanya bidii kutaka kujua mambo, utafiti, fikra yako wewe ni finyo ya kwamba umebakia hapa hapa, ama una fikra pana zaidi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba tusomeni, tusaidie vizazi wetu na tufaidike mbeleni.
Mm. Sana. Mm.
Kwa hivyo ikiwa wewe fikra yako ni finyo kwamba nisome, nipate kazi, nitaalamike, nipate maisha mazuri, nitajirike, hiyo ni fikra ambayo haifai, ni finyo sana.
Tajirike.
Lakini ikiwa wewe wataka nipate uwezo, nisaidie, nisaidike, niishi maisha mazuri hapa, halafu na akhira pia nimejiundia, hiyo ndo fikra alikuwa akiitaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam.
Naam. Elimu inahusiana vipi na malezi? Yaani kuna uhusiano wowote baina ya elimu na malezi?
Elimu na malezi.
Naam.
Katika kulea ni lazima tuwe na elimu. Kwa hivyo tuweza kusema hauwezi kulelea bila kuwa na elimu, la kwanza. Kwa hivyo ukitaka we kulelea mtoto ni mpaka uwe na ufahamu wa huyu mtoto.
Samahani kidogo, ukisema elimu wamaanisha elimu ya aina gani? Kwa sababu ninavyoelewa mimi, wale nyanya zetu na babu zetu hawakwenda shule, lakini bado waliweza kulea watoto wao.
Elimu ni ndio. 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 Sasa elimu ninayomaanisha mimi ni ule ufahamu wa utendakazi ya ile jambo ambalo wewe utakulitendea kazi.
Naam. Naam.
Kama mababu zetu tuseme walikuwa na elimu kwa sababu ilikuwa ikipasiana tu kwa mdomo nyumbani, vile unavolelewa, vile unavoishi, ulifundishwa na nyanyako, ulifundishwa na mamako, wakaendelea hivyo.
Mm.
Lakini ilipokuja Qur'ani ndio ilikuja kutufafanulia, kutupa elimu tunavyohitajika sawa kuishi katika huno ulimwengu au kupekesha katika akhlaki, tabia njema.
Naam.
Kwa hivyo ukitaka kulifanya jambo ni mpaka uwe na elimu ya lile jambo.
Mm. Jambo, naam.
Sasa tuseme katika malezi ni mpaka tuwe twajua namna ya kuwalelea hawa watoto, tukifuata maadili ya Qur'ani na kufuata maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwalee watoto wetu katika tabia njema kama alivyosifika yeye kwamba yeye alikuwa nani katika ahsanu alkhuluqi, katika tabia njema hakuna aliyefanana naye.
Mm. Mm.
Hakuwa ni mtu wa kukaripia watu, hakuwa ni mtu wa tabia mbovu wa kujibu watu maneno wala kuudhi mtu, wala mtu akimfanya yeye jambo hakuwa mwenye kuliregesha au kuwakasirikia na wala kuombea.
Mm. Ukasirika.
Bali tuna kielelezo kikubwa kwa Mtume kulingana na tarbia ni kwamba yeye alikuwa akisamehe sana mpaka kwa Mwenyezi Mungu akituombea tusamehewe, kwa sababu akidai akimwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi hawa hawajui, wewe wajua hawa hawajui, basi usiwatukulie.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa hivyo elimu na malezi ni vitu vinavyokwenda sambamba.
Naam.
Bila ya kuwa na elimu, ukiona umma ambao hauna elimu ni umma uliokufa.
Bila elimu huwezi.
Kwa hivyo umma uliokufa utatoa natija gani? Utatoa kizazi gani?
Naam.
Haiwezekani. Naam.
Sasa kwa kumalizia, labda Sister Zena, una nasaha gani kwa wale walezi wanaokusikiza?
Ndio. Nasaha yangu kwa walezi nikipigia mfano sana haswa nikisema kama walimu na wazazi.
Naam.
Walimu na wazazi tuna majukumu makubwa sana ya katika kuwaunda hawa watoto.
Kwa hivyo ni lazima tujitahidi tuwe na maalumati, tuwe na mambo mengi, information nyingi ambayo itawaelezea hawa, itaweza kutusaidia katika kuwaunda hawa watoto ili na wao waje wawe kizazi kizuri mbeleni insha Allahu taala. Tusiate kizazi chaendelea kuoza kama sasa hivi tumejisahau, tumejitupa.
Ni kweli.
Ya Rabbi atupe tanabuhi, tukumbuke na sisi tuwalele hawa watoto kama tulivyolelewa sisi. Wengine utasema mimi sisi tulikuwa hatukionewa, pengine tukitamani hiki hiki hatukipate, lakini angalia malezi yetu ya kuwashibisha watoto kimwili, maanake tuwashibisha kimwili.
Kimwili peke yake.
Nataka chokoleti haya, nataka nguo hii ni haya, nataka begi hili nimeliona haya, lakini hawana kiroho walivyojazwa.
Shika. Roho.
Ile utaona ilikuwa sisi kama ni punishment, lakini ilikuwa si punishment, ilikuwa ni kutujenga kimaadili.
Naam. Ya kutujenga ni kweli.
Kwa hivyo tuweni wenye kuwajenga watoto kimaadili kuliko kuwaridhisha wao, kwa sababu mtoto atataka tu chochote, akiona mimi napata, bali yuwazidi kukosa kina, wazidi kukosa kina, yeye ataka ziada na ziada na ziada, hatosheki.
Atazidi kuomba, ni kweli.
Na hiyo ni sifa ya mwanadamu. Mwanadamu kila unavyopata wewe unaona kama bado wataka kuongeza zingine.
Wataka zaidi na zaidi.
Kwa hivyo tuweni ni wenye kuwalea watoto kimaadili, tuwalee wao, tuwape ilmu na ufahamu, na tuwalee kidini.
Naam.
Watoto wawe na ile dhati ya dini, ehi ya dini, wasiwe kama leo na siku hizi upotevu ni mwingi.
Kweli.
Ikitoka nyimbo haya isharereshwa na mapikipiki na matatu na tukutuku na yuazimba zote.
Wewe hupigi nyimbo lakini mtoto yazimba zote.
Maskuli ikiwa ni siku za prize giving nini, ndo madisko yote yapigwa hapo. Mtoto mwenyewe nyumbani hana jualo, akifika kule
Na wewe mzazi huyo elewi.
vamfundisha mbali kazi moto. Akienda kule akishika ile nyingine yeye yashika haraka, kwa sababu ni ya kishetani, ni ya kinafsi ya kupoteza nafsi. Kwa hivyo tuweni ni wenye kuwajenga kimaadili sana watoto wetu, turudini nyuma, tusiwatupe tu. Ushamtupa mtoto na mfanyikazi, we huna habari, basi amekwisha. Tukirudi nyumbani tuwasomeni hawa watoto, tuwafundisheni na tuwajazeni imani na itikadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah. Shukran sana Sister Zena.
Naam, asante.
Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tutamaliza kipindi chetu kwa leo. Usikose kutufuatilia katika vipindi vingine vitakavyokuja. Ukiwa na maswali ama maoni ama chochote kile cha kuchangia, tafadhali usikose kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Bilal Muslim Mission of Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala.